Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tunaangazia habari zilizojiri kote ulimwenguni. Tutakuwa na habari za michezo pia. Kwanza ni muktasari wa yale tuliyokuandalia hivi leo. Rais Joe Biden wa Marekani yuko Mexico City kwa mazungumzo juu ya wahamiaji na vita dhidi ya dawa za kulevya na baadaye kuhudhuria mkutano wa viongozi wa mataifa matatu ya Amerika Kaskazini. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Gutteres Jumatatu alieleza masikitiko yake baada ya kushuhudia mafuriko makubwa nchini Pakistan, kuomba mataifa tajiri kusaidia kuwekeza kujenga tena taifa hilo. Naam, tunaanza na taarifa zetu na habari inayoeleza kwamba baadhi ya wafuasi wa rais wa zamani wa Brazil wa mrengo mkali wa kulia Jair Bolsonaro ambao waliweka kambi karibu na makao makuu ya jeshi mjini Brasilia walionekana wakiingia kwenye mabasi leo baada ya mamia ya polisi kutuliza ghasia ya kuvamia eneo hilo. Polisi wa Brazil walipelekwa huko Jumapili baada ya maelfu ya wafuasi wa rais kuvamia majengo ya bunge, mahakama ya juu na makazi ya rais katika shambulizi baya kwenye taasisi za serikali tangu taifa hilo kurejea kwenye demokrasia mwaka 1980. Rais Luiz Inacio Lula da Silva aliingia madarakani Januari mosi baada ya ushindi mdogo wa uchaguzi wa Oktoba. Aliahidi kuwafikisha mbele ya sheria wale waliohusika na ghasia hizo.
E eu queria dizer para vocês que todas essas pessoas que fizeram isso,
Na nataka niwaambieni kwamba watu wote waliofanya hivyo watapatikana na wataadhibiwa. Wataona kwamba demokrasia inahakikisha haki ya uhuru, uhuru wa mawasiliano, uhuru wa kujieleza. Lakini nataka pia watu kuheshimu taasisi zilizoundwa kuimarisha demokrasia.
que as pessoas.
Lula amemlaumu Bolsonaro kwa kuwachochea wafuasi wake baada ya kampeni ya madai yasiyo na msingi kuhusu udanganyifu kufika katika uchaguzi baada ya kumalizika kwa utawala wake uliokuwa na migawanyiko ya kitaifa. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Australia alikuwa miongoni mwa viongozi waliolaani hatua za wafuasi wa rais wa zamani wa Brazil Bolsonaro kwa kuvamia taasisi hizo.
It's up to others to speculate.
Angalia, ni juu ya wengine kukisia. Jambo lililo wazi ni kwamba mataifa ya kidemokrasia na uchaguzi ni muhimu kwamba waheshimiwe, na mbaya zaidi tumeona tukio ambalo linafanana na lile lililotokea katika bunge la Marekani Januari 6 baada ya uchaguzi wa Rais Joe Biden. Ni muhimu kwamba tuheshimu taratibu za kidemokrasia.
Rais wa Marekani Joe Biden na Andres Manuel Lopez Obrador walilaani shambulizi hilo wakati Biden alipowasili Mexico City jana usiku kuanza ziara ya siku mbili kuhudhuria mkutano wa mataifa matatu ya Amerika Kaskazini. Na tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine ambayo inaeleza kwamba Rais Joe Biden wa Marekani yuko Mexico City kwa mazungumzo juu ya wahamiaji na vita dhidi ya dawa za kulevya na baadaye kuhudhuria mkutano wa viongozi wa mataifa matatu ya Amerika Kaskazini. Kabla ya kuwasili Mexico Jumapili usiku, Biden alifanya ziara fupi ya kwanza kwenye mji wa mpakano wa Mexico wa El Paso katika jimbo la Texas, kitovu cha mzozo wa wahamiaji kutoka nchi za Amerika ya Kusini. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya ziara ya Biden.
Mji wa El Paso umekuwa kitovu cha mvutano wa kisiasa hapa Marekani kuhusiana wahamiaji wasio na kibali, na ziara ya kwanza ya Rais Biden kwenye mpaka wa kusini tangu kuchukua madaraka miaka miwili iliyopita. Akiwa huko kwa saa kadhaa, alikutana na maafisa wa Marekani katika daraja kubwa ya kuvuka kati ya Mexico na Marekani, Bridge of the Americas, na kushuhudia hali ilivyo pamoja na teknolojia mpya ya kudhibiti mipaka. Alipowasili kwenye uwanja wa ndege wa El Paso, alipokelewa na gavana wa Texas Greg Abbott, ambaye pamoja na wenzake wa chama cha Republican wamemkosoa rais kwa mzozo wa mpakani. Abbott aliwaambia waandishi wa habari kwamba alimkabidhi rais barua yenye maelezo juu ya mambo yanayohitajika kutekelezwa ili ufumbuzi uweze kupatikana, na alimlaumu rais kwa kuchelewa kuwasili katika eneo hilo na kushughulikia mzozo huo.
In the letter that I gave him, I provided 5 solutions.
Katika barua hiyo niliyomkabidhi, nimemweleza juu ya mambo matano ambayo yanaweza kuleta suluhisho ambayo tayari yako chini ya sheria ya Marekani. Kile tunachoomba rais kufanya ni kutekeleza vitu vitano vilivyopo chini ya sheria ya Marekani. Akifanya hivyo, atakuwa amefanya maendeleo makubwa.
katika kudhibiti na kuleta usalama kwenye mpaka wetu na kukomesha uhamiaji usio halali.
Biden anakabiliwa na shinikizo kubwa la kisiasa kutokana na kufurika kwa maelfu na maelfu ya wahamiaji wanaovuka mpaka kinyume cha sheria baada ya kufanya safari ndefu za hatari kutoka nchi zao ili kuweza kutafuta maisha bora Marekani. Mbali na kukutana na maafisa wa forodha na mipaka, alikutana na baadhi ya mashirika yanayowasaidia wahamiaji wengi kutoka Nicaragua, Venezuela na Cuba, ambako wanakimbia umaskini, uhalifu na unyanyasaji unaofanywa na serikali. Kabla ya Biden kuwasili, mamia wahamiaji waliandamana kumtaka achukue hatua kuweza kuwaruhusu kuingia Marekani. Kasisi Rafael Garcia wa kanisa la Sacred Heart mjini El Paso, ambao linawapatia hifadhi baadhi ya wahamiaji, anasema wengi wanalala barabarani hivi sasa.
So I understand. I think people that came were hoping that title.
Ninavyofahamu, ninadhani watu hawa walikuja hapa kwa matumaini kwamba kanuni 42 itaondolewa kama ilivyopangwa awali, lakini haikutendeka. Kwa hivyo watu hawa wote wako hapa hawajui la kufanya, na hivyo kwa hakika ni tatizo kubwa sana kwa watu hawa. Hivi sasa wanaishi barabarani.
Mahakama Kuu ya Marekani ilipinga kuondolewa wiki iliyopita kanuni 42 iliyopitishwa na utawala wa rais wa zamani Donald Trump kwa ajili ya janga la COVID inawazuia wahamiaji kubaki hapa Marekani na kuwalazimisha kurudishwa Mexico kusubiri maombi yao ya wahamiaji yachunguzwe kwanza. Juan Tovar ni mhamiaji kutoka Venezuela.
Que nos den el paso libre, que, o sea, no todos somos malos y que hay muchas personas que vinimos para acá a verdaderamente buscar un futuro para nuestros hijos.
Tunataka turuhusiwe tuingie kwa muda. Kwa hakika sote si watu wabaya, na wengi wetu tumekuja hapa ili tutafute maisha bora kwa ajili ya watoto wetu.
O sea, no todos vinimos para acá a hacer lo malo, ¿me entiendes? Por lo menos yo soy padre de familia y bueno, yo vine para acá fue a trabajar, verdaderamente buscar un futuro para nuestros hijos.
Sio sote ni watu tunaofanya mabaya.
O sea, no todos vinimos para acá a hacer lo malo, ¿me entiendes?
Mimi ni baba wa familia na nimekuja hapa kutafuta kazi na kuweza kuwapatia maisha bora binti zangu.
Por lo menos yo soy padre de familia y bueno, yo vine para acá fue a trabajar y a buscar un futuro para mis hijas.
Rais Biden atapokutana na rais mwenzake Manuel Lopez Obrador wa Mexico na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau katika mkutano wa pamoja na wa ana kwa ana, anatarajiwa kuzungumzia masuala ya biashara na mazingira. Lakini kutokana na kuzidi kwa wahamiaji, Biden analiweka suala hilo juu kwenye ajenda yake pamoja na biashara haramu ya dawa za kulevya. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Gutteres Jumatatu alieleza masikitiko yake baada ya kushuhudia mafuriko makubwa nchini Pakistan katika kipindi cha majira ya joto kilichopita na kuomba mataifa tajiri kusaidia kuwekeza kulijenga tena taifa hilo. Maelezo ya Gutteres yamekuja wakati wa ufunguzi wa mkutano ulioandaliwa na Umoja wa Mataifa wenye lengo la kuisaidia Pakistan kuondokana na athari za mafuriko yaliyoua watu zaidi ya 1700 na kuwakosesha makazi wengine milioni 8.
So my heart broke when I saw firsthand the utter devastation of last summer. And above all, we need to be honest about the brutal injustice and loss and damage suffered by developing countries because of climate change.
Na zaidi ya yote, lazima tuwe wakweli kuhusu dhuluma ya kikatili na hasara ya uharibifu unaotesa nchi zinazoendelea kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa.
If there is any doubt about loss and damage, go to Pakistan.
Ikiwa kuna shaka yoyote juu ya hasara na uharibifu, nenda Pakistan.
There is loss, there is damage, doubt about loss and damage, go to Pakistan.
Kuna hasara, kuna uharibifu, uharibifu wa mabadiliko ya hali ya hewa, na ni wa kweli.
There is loss, there is damage.
Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif aliungana na Gutteres ana kwa ana katika mkutano huo, wakati viongozi wengine wa dunia akiwemo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron walishiriki kwa njia ya mtandao. Nchi ziliombwa kuchangia dola bilioni 16.3 kuisaidia kuijenga tena Pakistan na kumudu hali ya janga, zikilaumu kwa sehemu mabadiliko ya hali ya hewa. Waziri wa mambo ya nje wa Pakistan Bilawal Bhutto Zardari aliwaambia wajumbe wa mkutano huo kwamba uharibifu ambao Pakistan umepata ni mkubwa sana.
We will transform the challenge of recovery and reconstruction into an opportunity to build a more resilient Pakistan, an economy which is dynamic and sustainable.
Tunabadilisha mikakati kukabiliana na changamoto ili turejee katika hali ya kawaida na ujenzi katika fursa ya kujenga Pakistan iliyo bora na uchumi thabiti na endelevu.
We are determined to do it in an open, transparent, and collaborative way.
Tumedhamiria kuifanya kwa uwazi kwa njia ya ushirikiano.
Excellencies, the rationale for this conference is to demonstrate the international solidarity with Pakistan as it begins its journey towards building back better.
Waheshimiwa, mantiki ya mkutano huu ni kudhahirisha mshikamano wa kimataifa na Pakistan inapoanza safari yake kuelekea kujijenga vizuri zaidi.
Gutteres amesema watu wa Asia Kusini wako mara 15 zaidi kufa kutokana na matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa kuliko kwingineko, na moyo wake unaumia anapoona athari zilizoachwa nyuma kutokana na mafuriko nchini Pakistan.
Na sehemu za utalii kote ulimwenguni zipo tayari kuwakaribisha wasafiri wa China kurudi kwa sababu kuwepo kwao kwa miaka mitatu kumefikia ukomo kufuatia kurekebisha masharti ya mpakani China. Wakati watalii wa China wanashauku kujiandaa kwa ajili ya safari zao nje ya nchi, nchi nyingi hasa za Asia Kusini ambazo zinategemea mapato ya utalii zipo tayari kuwasalimu kwa mapambo yenye viashiria vya China. Mipango ya kufunguliwa China inatoa matumaini zaidi kwa ajili ya biashara Thailand. Mawaziri watatu Jumatatu waliwakaribisha watalii wa China waliowasili kutokea uwanja wa ndege wa Bangkok, ikionyesha kuwa Thailand imeanza kurejea taratibu katika sekta yake ya usafiri kupokea kundi la wageni ambao walikuwa takriban theluthi moja ya wote waliowasili kabla ya janga. Kuwasili huko kulitangazwa na mamlaka ya Thailand kama hatua kubwa ya kurejesha sekta ya utalii ya nchi hiyo yenye faida kubwa, lakini pia ikieleza jinsi ilivyo ngumu kwa mataifa yenye njaa ya watalii kushughulikia suala la virusi vya korona.
Now we can say Thailand freely open for
Sasa unaweza kusema kwamba Thailand imefungua milango yake kwa watalii kote duniani, ikiwa ni pamoja na kwamba kila jambo linapaswa kuwa na uangalifu kulinganisha na kanuni za afya zilizoweka nchini Thailand.
stated.
Mwaka 2019 takriban watalii wa kigeni milioni 40 walichangia karibu asilimia 20 ya pato la taifa la Thailand, ikiwa ni zaidi ya robo ya kilichopatikana kutoka China bara. Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenneth Bwire anatuletea mkusanyiko wa habari nyinginezo.
Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis amevunja ukimya wake kuhusu maandamano yanayoendelea kote nchini Iran na kupinga hukumu ya kifo inayotolewa na serikali ya Iran dhidi ya waandamanaji. Papa Francis ameunga mkono maandamano hayo akisema kwamba ni maandamano yanayotaka kuwepo heshima na haki za wanawake. Amesema hayo wakati wa hotuba ya kila mwaka kwa mabalozi waliotumwa kufanya kazi Vatican. Hii ni mara ya kwanza Papa Francis amezungumzia maandamano yanayoendelea Iran tangu yalipoanza katikati mwa mwezi Septemba baada ya kifo cha mwanamke Mahsa Amini akiwa mikononi mwa polisi baada ya kukamatwa kwa kutofunika kichwa chake kwa hijabu. Wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika maandamano hayo, wengi wao wakipinga uvaaji wa hijabu. Papa Francis vilevile amezungumzia vita vinavyoendelea Ukraine ambavyo amevitaja kama vita vya tatu vya dunia na kutoa wito wa kutaka vita hivyo vimalizike haraka iwezekanavyo. Utawala wa Dubai umeondoa ushuru wa asilimia 30 kwa pombe na kuondoa masharti ya wanunuzi wa pombe kuwa na leseni katika nchi hiyo ya kibiashara na utalii. Hatua hiyo imechukuliwa kama ya kutaka kuvutia watalii na wafanyikazi wa kigeni kutoka miji mingine ya Ghuba. Dubai ni mojawapo ya miji inayotembelewa sana na watu kutoka pembe zote za dunia na itaendelea na mipango ya kuweka mazingira ya kuwavutia zaidi ya watalii milioni 25 kila mwaka. Serikali imeunganisha Wizara ya Uchumi na Utalii kama ishara ya kuonyesha umuhimu wa utalii katika uchumi wa Dubai. Jumla ya watalii milioni 7.1 walitembelea Dubai katika nusu ya mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 183 ikilinganishwa na mwaka 2021. Rais wa Senegal Macky Sall ametembelea sehemu ambapo kulitokea ajali mbaya barabarani iliyosababisha vifo vya watu 39 baada ya mabasi mawili kugongana uso kwa uso. Ajali hiyo ilitokea katika kijiji cha Sikilo karibu na mkoa wa Kaffrine katikati mwa Senegal. Sall amesema kwamba Senegal imepigwa na maafa makubwa na kuahidi msaada wa serikali katika kutekeleza mikakati ya kuboresha usafiri wa barabarani. Alirekebisha ripoti ya awali ya serikali iliyosema kwamba watu 44 walikuwa wamefariki, akisema kwamba hesabu hiyo ilikuwa imetolewa na maafisa katika chumba cha kuhifadhi maiti ambao hesabu yao ilikuwa sio sahihi. Watu 100 walijeruhiwa katika ajali hiyo iliyotokea Jumamosi usiku. Serikali imetangaza siku tatu za maombolezi kuanzia leo Jumatatu, bendera ya taifa ikipepea nusu mlingoti kote nchini. Na safari za meli za kusafirisha mizigo zimeathirika kwa muda katika mfereji wa Suez nchini Misri baada ya meli moja kukwama kwenye njia hiyo. Maafisa wametumia boti maalum ili kuvuta meli hiyo ili kufungua njia ya meli. MV Glory ilikuwa inaelekea China kutokea Ukraine ilipopata hitilafu za kiufundi kilomita 38 kuelekea kusini mwa bahari ya Sham. Imevutwa katika sehemu salama kwa ukarabati.
Njia ya meli ya Suez ni mojawapo ya njia yenye shughuli nyingi duniani na ndiyo njia fupi sana kuunganisha Ulaya na Asia. Mnamo mwaka 2021, meli ya kubeba mizigo Ever Given ilikwama sehemu hiyo wakati kulikuwa na upepo mkali baharini na kupelekea meli kuziba njia kwa muda wa siku 6 kabla ya kuondolewa.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Hivi sasa, kwa vile spika wa baraza la wawakilishi Kevin McCarthy hatimaye ameapishwa, wabunge wa Republican wanaweza kuanza kufanya kazi ya kutekeleza ajenda zao. Veronica Balderas Iglesias anaangazia ni kipi watakachokamilisha na mipango yao ya kufuatilia utawala wa Biden. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Ilichukua siku 4 za kutokukubaliana na malumbano makali, lakini hatimaye uongozi wa bunge hivi sasa uko katika mikono ya Spika Kevin McCarthy. Ahadi yake kwa Republican wenzake na watu wa Marekani kufuatilia utawala wa Biden.
We will hold the swamp accountable.
Tutawawajibisha kuanzia kuondoka nchini Afghanistan mpaka kiini cha COVID na utendaji kazi wa FBI.
Wadhifa mpya madarakani wa McCarthy umekuja na maridhiano kadhaa kwa wale waliokuwa wakimpinga ambao utabadili mwenendo wa uongozi wake. Mwanachama mmoja wa baraza kuu la bunge atakuwa na fursa ya kutaka kuondolewa kwake endapo atataka kufanya hivyo. Wakati wa mahojiano na kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week, mwakilishi Mrepublican Andy Barr alipuuza uwezekano wa kuchukuliwa hatua hiyo.
Tunakwenda kwenye enzi ya utawala wa baada ya Pelosi ambao umekuwepo tangu mwaka 1910. Sidhani kwamba hilo ni swala kuu katika misingi ya kuleta vurugu.
Hata kama kutakuwepo na umoja kwa spika mpya wa bunge, itamlazimu kubuni njia ya kufikia mashauriano na utawala wa Biden kwenye masuala mazito kama vile uhamiaji na kupunguza matumizi, ambayo mwakilishi Scott Perry alikiambia kituo cha televisheni kuwa mwafaka ni muhimu.
Ni katika kuhakikisha kwamba tuna bajeti ambayo tunaweza kukubaliana, ambayo haiendelei kuongeza matumizi, lakini tunaitekeleza bajeti hiyo.
Rais Joe Biden alitoa taarifa ya kumpongeza McCarthy na kusema yuko tayari kufanya kazi na Warepublican kila inapowezekana. Wabunge wa Republican kwa upande wao wana hamu ya kuuchunguza utawala wa rais na familia yake katika makubaliano ya kibiashara. Kiongozi wa Wademokrat walio wachache Hakeem Jeffries amekiambia kituo cha televisheni cha NBC katika kipindi cha Meet the Press wana matumaini ataweza kufikia mwafaka na spika mpya kwa ajili ya watu wa Marekani.
Natazamia kujenga ajenda ya Biden ili kukamilisha mambo makubwa, na kama Kevin McCarthy yuko tayari tufikie mwafaka katika hilo, watawakuta washirika walio tayari miongoni mwa Wademokrat walio katika bunge.
Katika mitaa ya Washington, Wamarekani wameelezea maoni yao kwa VOA kuhusu mazingira ya bunge jipya.
Kama mdemokrat sina hamasa kubwa kuhusu uongozi mpya, lakini nina matumaini kwamba wanaweza kutafuta njia ya kufanya kazi katika baadhi ya matatizo ambayo nchi yetu inakabiliana nayo. Hasa matumaini yangu ni kwamba kwa kweli hawatatumia mambo kama vile viwango vya ukopaji.
Sioni mabadiliko makubwa katika sera ya mambo ya nje, ingawaje nadhani kwamba wa Republican watatumia madaraka yao kujaribu kushughulikia swala la uhamiaji haramu.
Kuna masuala nyeti ambayo huenda yakawa na mashauriano mazito kwa vile wa Republican hivi sasa wana wingi mdogo wa viti 222 dhidi ya 212 vya Wademokrat katika kikao kipya cha bunge la 118, kukiwa na nafasi moja tu ambayo iko wazi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tuangalie habari nyingine ambayo imekita kambi huko Uingereza ni kwamba wakazi wa London wametoa maoni yao leo Jumatatu asubuhi baada ya mwanamfalme Harry kushutumu familia ya kifalme kuwa kinyume na mke wake Meghan. Ameyasema hayo katika mahojiano kwenye televisheni Jumapili na shirika la utangazaji la Uingereza la ITV na CBS kwa dakika 60 kwa ajili ya kuhamasisha kitabu chake Spare ambacho kinatarajiwa kutolewa Jumanne. Harry alidai kwamba mama yake Camilla amevujisha mazungumzo ya faragha kwa vyombo vya habari ili kubadilisha baadhi ya hadhi yake. Ameshutumu familia ya kifalme akitumia maneno ya kuingia kitandani na shetani kwa ajili ya kupata upendeleo katika gazeti la Udaku, akielezea wazi juhudi za Camilla za kurekebisha sura yake dhidi ya umma wa Uingereza baada ya uhusiano wake wa muda mrefu na baba yake ambaye sasa ni Mfalme Charles wa Tatu. Robert Rayner mwenye umri wa miaka 79, mkazi wa London, amesema kama Malkia Elizabeth wa Pili angekuwepo hai angekasirika kuhusu kadhia inayoendelea.
I'm sad that the Queen's passed away.
Nina masikitiko kwamba Malkia alifariki. Kama angekuwa hai sasa na kusikia yote haya angechukizwa sana. Sielewi kwa nini Charles hajasema lolote hadi sasa, lakini ni upuuzi.
Wengine wanaunga mkono familia ya kifalme na wamefurahishwa na harusi ya mwanamfalme Harry na Meghan Markle, lakini hatua zilizochukuliwa na wawili hao katika miezi ya karibuni hazikuwa na heshima katika taasisi.
I love the royals. I've always loved the royals. I've loved all that pageantry and everything.
Ninapoenda familia ya kifalme, nimekuwa nikipenda familia ya kifalme kila wakati. Kwa hiyo mimi naunga mkono familia hiyo sana. Nadhani jinsi walivyofanya mwanamfalme Harry na Meghan Markle ni kukosa heshima, ikizingatiwa kuwa ni kwa familia yao. Na unajua familia yao ina heshima kubwa kwao, na ninadhani wanajaribu kuharibu hiyo. Lakini nadhani kuna heshima fulani unayo kwa familia yako, haswa ikiwa iko kwenye macho ya watu, na ninahisi kama hakika wamepunguza hilo.
Barabara kabisa. Ni siku ya Jumatatu na kama ujuavyo tunakuwa na makala ya michezo, na hivi leo si mwingine studioni niko naye Sunday Shomari ili kukupa yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo. Sunday.
Asante sana Mary Mgawe, na moja kwa moja basi tuanze na rais wa shirikisho la soka la Ufaransa FFF Noel Le Graet aliomba msamaha kwa Zinedine Zidane siku ya leo Jumatatu baada ya maoni yake kuhusu kocha huyo wa zamani wa Real Madrid kuibua hasira za wachezaji, wanasiasa na hata klabu hiyo ya Uhispania. Zidane alikuwa mmoja wa waliopewa nafasi ya kuinoa timu ya taifa ya Ufaransa iwapo Didier Deschamps angejiuzulu, lakini kandarasi yake ikaongezwa baada ya kuiongoza Ufaransa kutinga fainali ya kombe la dunia ambapo walishindwa na Argentina huko nchini Qatar mwezi uliopita. Alipoulizwa kama Zidane, mshindi wa kombe la dunia akiwa na Ufaransa mwaka 98 na nyota wa taifa, sasa ataisimamia timu ya Brazil badala yake, Le Graet aliambia RMC, sina wasiwasi, sioni shida, anaweza kwenda pote anapotaka. Le Graet aliongeza kusema asingepokea simu kama Zidane angempigia, jambo ambalo lilisababisha hasira na baadaye kuomba msamaha. Siku ya Jumapili, Le Graet alisema Zidane alikuwa kwenye kutafutwa na alikuwa na usaidizi mwingi, lakini hakuwa na nafasi ya kuchukua nafasi ya kocha huyo wa sasa wa Ufaransa Deschamps. Na katika upande wa masumbwi, bondia machachari wa Marekani Gervonta Tank Davis anayetoka hapa Baltimore, Maryland, ikiwa ni nusu saa tu kutoka hapa mjini Washington, alipata ushindi mnono wa TKO kunako raundi ya 8 dhidi ya Hector Luis Garcia na kutetea taji lake la WBA. Mpambano huo ulifanyika hapa hapa Washington DC mwishoni mwa juma katika uwanja wa Capital One Arena ambao ulifurika watu kweli kweli. Tank anaendelea kutamba na rekodi ya kuto kushindwa katika mapambano yake yote 28 akiwa ameshinda 26 kwa njia ya knockout. Naye mpinzani wake Garcia alikuwa hana rekodi ya kushindwa mpaka Jumamosi alipopoteza mchezo huu. Sasa basi, mpambano unaosubiriwa kwa hamu ni kati ya Gervonta Tank Davis na bondia mwingine Ryan Garcia hapa Marekani, ambaye naye ana rekodi nzuri ya kuto kushindwa katika mechi zake zote 23, ambao huenda wataalam na wachambuzi wa ngumi wanasema unaweza kufanyika mwezi Aprili mwaka huu. Kwa hiyo watu waendelea kusubiri kwa hamu.
Na sasa basi tukielekea katika michuano ya mpira wa kikapu hapa Marekani, NBA, Donovan Mitchell na Darius Garland walipachika pointi 22 kila mmoja kuiongoza Cleveland Cavaliers kwenye ushindi dhidi ya Phoenix Suns kwa jumla pointi 112 kwa 98 Jumapili usiku. Na katika mechi nyingine, Brooklyn Nets waliangusha Miami kwa tabu jumla ya pointi 102 kwa 101, mchezo mkali kwelikweli, ambapo Kyrie Irving aliongoza timu yake ya Brooklyn kwa kupachika nyavuni pointi 29 na Royce O'Neale aliweka nyavuni pointi ya mwisho kabisa, wakati Kevin Durant aliumia katika mchezo huo na kutoka nje kwenye kota ya pili, lakini O'Neale alifunga kikapu zikiwa zimesalia sekunde 3.2 tu baada ya kupachika rebound ya mpira uliorushwa na Irving akitaka kutafuta pointi 3. Naye Jimmy Butler wa Miami alikosa kupachika pointi wakati muda unamalizika kabisa. Nao vijana wa Oklahoma City Thunders waliichapa Dallas Mavericks jumla pointi 120 kwa 109, huku mchezaji Shai Gilgeous-Alexander akiongoza timu yake kupachika pointi 33, akifuatiwa na Minnesota Timberwolves waliangusha Houston Rockets jumla ya pointi 104 kwa 96, wakati vijana wa Memphis Grizzlies waliwaacha hoi Utah Jazz kwa jumla pointi 123 kwa 118. Upande mwingine, vijana wa Indiana Pacers walitamba mbele ya Charlotte Hornets kwa jumla pointi 116 kwa 111, wakati Toronto Raptors walitoa kifua mbele dhidi ya Portland Maine 117 kwa 105, wakati vijana wa Philadelphia 76ers walitamba mbele ya Detroit Pistons kwa jumla pointi 123 kwa 111, wakati kule katikati Atlanta Hawks waliwatanga LA Clippers kwa pointi 112 kwa 108. Hiyo michezo ilitamba kweli kweli. Lakini katika msimu mwingine wa ligi ya NFL ulifikia kilele kwa namna ya pekee kabisa siku ya Jumapili kwa timu ya Buffalo Bills kule mjini New York kupata ushindi muhimu dhidi ya England Patriots kwa jumla point 35 kwa 23. Mchezo huu ulivuta hisia za wengi kwani ulichochewa na mchezaji wao Damar Hamlin ambaye sasa anapata nafuu kutokana na mshtuko wa moyo aliopata uwanjani wakati wa mchezo wiki iliyopita. Huku timu zikiwa zimesalia kwenye raundi ijayo kuingia wikendi ya mwisho, hakukuwa na upungufu wa mashaka, kwani mengi yalijitokeza kote Marekani. Kila uwanja katika uwanja mzima Orchard Park pale New York kulijaa hamasa kubwa, ambapo Bills na mashabiki wao waliongoza ligi nzima kumuunga mkono Hamlin katika uponyaji wake, mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 24 ambaye alianguka uwanjani baada ya kugongwa na mchezaji wa Cincinnati Bengals siku ya Januari 2. Hamlin ambaye mapigo yake ya moyo yalirejeshwa akiwa uwanjani alitumia muda mwingi wa wiki iliyopita kwenye mashine ya kupumulia kwenye chumba cha wagonjwa mahututi cha hospitali ya Cincinnati, lakini kuugua kwake kulivuta hisia za wengi sana katika ulimwengu wa michezo. Katika kila uwanja hapa Marekani, kabla ya mchezo kulikuwa na tangazo la kumtambua Hamlin na kumwombea, na wahudumu wa afya kwa jumla wote waliheshimiwa, na wachezaji walivaa kofia na makoti yenye nambari 3 ya Hamlin, na mashabiki walishikilia mabango kujitengenezea nyumbani yenye kutoa upendo, hali kadhalika kutoa sala na kuonyesha namba zao za kumkumbuka Hamlin apate uponyaji wa haraka. Juhudi kwako Mary Mgawe.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa za michezo ambazo kwa hakika ndio zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kutufuatilia katika matangazo yetu mengine kwa njia ya redio ambapo sekunde chache tu kutoka sasa yataanza. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com na vile vile unaweza kufuatilia katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Tukutane kesho panapo majaliwa katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Alamsik.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.